Kuandikia barua ili akiona ukitokea anaona wewe ushakuja, wewe sasa labda unakuja muwe naye, ndio sasa atakukubali. Kwa maana ukikuja style tunakuambia tunakuandikia, ataona ai, ashapata watu wengine ambaye wanaweza kutumia njia yake.
Hello, hello, hello. Our beautiful people, of course. It's your guy Brian Nyandika. And first let's just thank God for the gift of life yenye ametupea. Unajua kama si yeye hatungekuwa tu hapa place tuko. Another thing, I want to thank you all for the support yenye mnatupea. Kama kawaida, unajua umbea haitaki hasira. Umbea pia haitaki uchovu. Sasa director, mambo vipi ndugu yangu?
Salama kabisa. Nataka niambie mtu shukran. Kwanza niambie Mungu shukran kwa kile ametufanyia.
Naam, naam.
Nataka niwape shukran nyinyi kwa kutupiga support mzuri sana. Mmekuwa na sisi all through the way na tuko karibu kumaliza hii journey na bado tukiimaliza mtakuwa nasi. Hiyo ndio tunaomba. Na sisi tutajikaza tuwape umbea kwa wote kwa wingi ili muendelee. Na nilikuwa nataka kupiga shukran mtu mmoja, sitasema jina yake lakini I think ataelewa after hapa. Tumekula lunch.
Yeah. Nakushukuru sana. So wambea wote mko aje? So kama kawaida before tuanze show hii ni kawaida, kama wewe ni mgeni ama kama umeinvite mtu hapa, mwambie subscribe, a like, a share, pia awashe notification bell aweze kuwa mtu wa kwanza kupata umbea moja kwa moja kutoka kwa Brian Nyandika. So today niko na jambo ambalo ni kubwa sana, jambo ambalo limenileta hapa on set leo, na najua pia nyinyi mmekuwa mkingojea kitu happen, na maybe hatuwezi jua kama leo inaweza happen. So the only thing unaweza fanya ni
Kuna an important story nilikuwa nataka ni update fans, very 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 important. Na sio poa iwa miss, I think wanafaa kujua wote. Bana, jana ilikuwa siku ya mwisho kwa mtu mmoja aliyekuwa mzuri sana, but ilikuwa siku yake ya mwisho. Finally kuku wa white ameanguka na alikuwa mtamu sana. Alikuwa mtamu sana.
Buda. Unajua vile nimekuwa emotional hapa.
Si imekuwa emotional, nilikuwa nimeanza kupenda hiyo kuku.
Kuku ya white.
Haikuwa inapiganga kelele. Haisumbui, haitishi ugali sana. Inaingia inalala.
Anyway guys, tuachane na director kwa sababu naona ako na mambo mingi ambayo anataka kuleta hapa, lakini siwezi kubali wa mambo. Nataka kuleta ambao mmekuwa mkiwasubiri on set wakuje watuambie mawili matatu. So Her Excellency Mama Umbea Ruth Mweni, karibia hapa ukuje ukakae hapa utuambie mawili matatu, utuambie umekuwa aje kutoka jana. Unajua jana karibu tuuawe bwana. So naomba ukuje, sijui nikuachie kiti ukuje ukae. Njoo, njoo, njoo.
Acha nimsongee hapo.
Umsongee. Sasa sijui kama tuonekana fiti. Njoo tu, njoo ukuje kaa. Hey, boss lady. Vipi vipi?
Poa sana. Director.
Unasemaje?
Bado una smile?
Poa. Sitakosa kusmile. Sasa na sijakufa. Najua kuna maisha after hii yenye inafanyika. Najua kuna life after mambo mengi. Kuna life after mapito. Kama Mungu amenitoa kwenye ningekufia. What about sasa niko free? Nimekombolewa. Nashukuru Mungu so.
Kumekuwaje? Unajua jana tulijaribu kumsimamisha tumuongelesha akakataa. Kumekuwaje?
Lakini jana kuna chenye ulifanya ikubamba.
Haikufurahisha.
Yaani hujui kucheza brikicho.
Director, sijaicheza brikicho.
Kwani umezaliwa wapi?
Ndio maana tunakwambia wewe umezaliwa wapi wewe?
Hata amefika.
Finish.
Charles.
Wacha nimletee kiti.
Mletee kiti. Mwambie akuje.
Sijui kucheza brikicho by the way.
Jana tulikuambia vizuri.
Sasa unajua nilimuona kwa nini kwa mlango kwa kioo. Nikasema hata anakaaja kasirika. We Brian wacha. Kulidhoka nikashuka.
But anyway, acha tuite Mungu. Nashukuru sana juu Mungu najua atatenda na
Vipi vipi?
Mzuri sana kabisa
Uko salama?
Mungu atafungua njia,
Yesu, uko
Mhm.
kila kitu itakuwa sawa.
salama.
Na kama hakukuwa wangu bado
Utamwachilia aende.
tamwacha by the way.
But tutajaribu place tutaweza, kwa sababu niona venye ulikuja hapo ulikuwa na mapenzi ya dhati huko, na lazima tujaribu tuone kama atakuelewa. Lakini kama binadamu kama mimi, hata mimi ungenifanyia hivyo.
Juu siwezi kudanganya, hata pia mi nilinotice mtu mwenye anakupenda anachunga mpaka watoto wako mpaka saizi, na ajui penye wako, ajui penye uko.
Baba. But saa mi hata angenisikiza. Unajua ukiexplain ya mtu kitu, Brian ni nani akosangi? Sisi wote si wakamilifu Brian, si ndio? So makosa unakosa, unasamehewa, mnasameana.
Lakini I think ni hiyo uoga yenye iko nao. Unajua story yenye umepitia sio ati ni kitu normal. Unajua ingekuwa ati ni tu ati umehepa ulikuwa na mwanaume mwingine, hizo ni story zenye watu wanaweza kasort out rahisi.
Huku sikia akiwauliza eti nyinyi ndio mlikuwa naye. Unajua saa ile shida alikuwa nayo ni anafikiria nilikuwa na mtu mwingine, si kuwa kwa church, unaelewa.
Yeah, alikuwa nadhani ni ka
But najua kwa maombi ya pastor, kwa maombi ya wenye wanatuwatch, kwa maombi ya kila mtu mwenye tutakuwa sawa na kila kitu itakuwa sawa. Direct usikuwe na wasiwasi. Na hii story Brian, in case to fail, msikuwe na wasiwasi. Ndachukua watoto, ndaanza life. Hata kama nitaanza aje na nitang'ang'ana juu sina alternative. Juu sasa unajua hakuna mtu mwenye huamua direct kama mwanaume. Mwanaume akiamua leo hata umfanyie nini. So juu kama mwenyewe ameamua koro yake hataki kuongea na kabisa amue, itabidi tu ingililiwe na akatae. But kama Mungu ataingia na akubali, tutaenda mbali.
Okay, tutajua hayo. So Charles, habari yako?
Yes, mzuri sana.
Ukoaje siku hizi? Luku, umeona hiyo luku?
Siku hizi unang'ara.
Sinakwambia ukipata Yesu lazima ung'are, kwa maana ya kale iliisha, sasa naangaza. Ndio.
Mmetutafuta, mmetutafuta, mmetutafuta na mmetupata. Sasa naomba kujua ni nini hichi ambacho umetuitia hapa ambacho mmesema lazima mtuambie leo, na mnajua tuko na safari refu ambao sisi tunashughulikia sasa hivi. Ni nini hichi?
Lakini kabla ya hapo, oh, nataka mnielezee kwanza wapi Dan?
Hayuko. Tulijaribu kumpigia akakuwa anapatikana, ashiki simu. Baadaye mimi nimempigia akakuwa mteja. So sijui ako mahali hakuna network. Tumekuwa tumpati, tulikuwa tukuje naye by the way.
So uko na hakika tukitoka hapa tutaenda tumpate?
Anaweza patikana. Dan hakuna mahali anaweza enda.
Haya. Isikuwe mmeanza kurudi back into contact with your family kabla hii story ishe.
No. Hajaenda mahali.
Sawa. Anyways, Brian, tukitoka hapa first thing mpaka kwa Dan.
Mpaka kwa Dan huko place ulimweka. So tuko hapa sasa, though hatuko zote juu mpaka pasta amepata shughuli pahali, lakini kwa sababu nilisema hii jambo aliwezi ngoja, acha tushughulikie tu sasa hivi, na nadhani tunatosha, si lazima wakuje wakae wote hapa. So
Mi niko na swali moja. Hii swali niliouliza from the first time, ile the last time huko niliouliza hii swali mkiwa wote hapa mpaka saizi hamuna idea ama clue venye tutapata Kaingo.
Baba Shiro, usijibu hiyo swali.
Ati Baba Shiro?
Charles, unajua mimi nilikuwa nimezoea kumuita hiyo.
Aya. Sikuwa mmerudi.
No. Jari.
Hamuna idea.
Huyu atakuelezea, so usikuwe na wasiwasi.
Kwa nini usitueleze?
Direct unapenda kunionea.
Mi nataka tu kukuwa clear. Si unielezee a good reason.
Okay, wacha kwanza tuelezewe na Charles. Nitawamalizia hiyo story. Si unajua mimi kuongea nao nitaongea. Kwa unafikiria kuongea nao mimi sina.
So Charles, si mi peke yangu ama maybe director pia wewe kama umeshai notice, haupendi kuongea sana, like haupendi ku open up tuambie what's up, kwa sababu Dan tumejuana naye siku chache lakini anaongeaga sana.
Ameongea.
Unaona?
Huyu tu, huyu hata usipojuana naye ataongea tu.
Huyu hata ataongea tu. Wewe tumetoana na wewe mbali sana.
Mbali.
Mbali sana. Kama unaweza kumbuka, tumetoana mbali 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 sana. Ndio tunauliza, mbona hupendi kuongea? Nini unaficha? Nini hutaki kutuambia?
Unajua mimi hufikiria sana na uwasa, kwa maana nikimcheki, nikiangalia, nina roho kitu ndaweza kumwelezea na nashanganga labda hamuwezi kufanya, na kama hamwezi kufanya hivyo siwezi kutamka. Ndio kitu inanifinya juu najua nyinyi mnataka kitu, mnataka kujua mahali huyu mzee iko Kaingo, na siwezi kumwelezea vile ninaongea hivi. Hata mimi mwenyewe siwezi ongea bila nini, lakini kitu ndaweza chukua tu nimwandikie barua, nikuandikia barua wewe mwenyewe usome ndio uweze kupata ule, na hata ukisoma uchisomee tu, uchisomee tu, ukielewa upee tena director asome, alafu mtajua, kwa maana itakikani hata umuongee.
Kwa nini tusiongee? Kwani si nikisoma tu bado si nitajua? Kwani nikiambia Brian kuna shida?
Wewe ndio unataka ujue, si unataka ujue mali yako. Utasoma ujue, na Prime wewe usome naye mjue na uende. Kwa maana ukijaribu kutamka,
Sasa hebu nikuulize Charles, kwa nini atupeleke nje yote?
Sikiza director kwanza.
Si utuambie tu.
hata mimi mwenyewe kusema na kutamka ni ngumu sana. Ni ngumu
Fans wetu wanangoja wasikize.
Hata wao wanataka kusikiliza.
ngumu sana kutamka. Kutamka ni ngumu sana sababu kwa mimi nitachukua muda tu nikuandikia barua nikupe. Wewe ujisomee. Pia upe nani director asome na muelewe. Mkielewa mtajua bila inaenda. Itakikani hata utamuke, ukitamuka huyo mzee atajua.
Ati
Atajua, atajua hata ukianza kutamuka tu hivi atajua. Kwa hivyo mimi ni kitu ninatereki tu, kama unaweza kufanya hivyo, hiyo nitakuandikia. Nitakuandikia barua na musome na kwa makini na upewe huyu kwa makini na mjue pia mtaweza kumfikia, mtampata, kila kitu utajua. Ya.
so chenye unajaribu kusema ni utatuandikia barua lakini
Anamaanisha hivi, hii kitu hafai kutoka kwa mdomo wake. Juu bado hii story tukishaisema Kaingo ameishiwa na nguvu sasa. Si ndio Brian? Sasa ile time atakuja aanze kuropokwa, huyu mzee nguvu zitaanza kurudi. Unaona?
So unajua kuna kitu moja hapo mimi bado sielewi. Mnamaanisha hiyo leta mtu akisoma Kaingo atapata nguvu?
No, wewe ukisoma unajua utajua na ujue venye utampata na utampata rahisi juu sasa hakuna kitu anaweza wafanyia.
Utajua, utajua. Ni rahisi.
Unaona?
Lakini ukianza kulopoka,
Ile kuongea ndio maana.
kuongea atasutuka, ataanza kupanda.
Umeelewa?
Kuongea tu ataanza kupanda.
Na the time huyu mzee atarudisha nguvu hata kama ni kidogo. Kwanza mimi vile watoto wangu wameonesha, watoto wangu wamejulikana wako boyfriend. Mimi hivyo ndo nitaisha juu boyfriend wangu atashikwa. Unajua mimi nikataa na huyu mwanaume sana.
Kwani Kaingo wako anajua uko na watoto na boyfriend?
Hajawahi jua. So unajua alijuaje? Familia yangu ilispoil time tuliachana na baby daddy mwenye alizaa watoi. Aya, sasa vile alijua kila kitu iko spoiled, hakuna kitu ingine alijuanga. So alijuanga sina mwelekeo na sina familia. So nilikuwa tu mimi mwenyewe niishe hivyo hivyo bila chochote na nikufe bila familia, umeelewa? So saa hii hii story ikishajulikana, huyu msee atakiwa na hivyo ndo watoto wangu watakufa. Umeona? Na ndio maana nilimficha mpaka ulisikia jana nikisema mimi singetaka aingie mahali juu afadhali mimi mwenyewe nikufe na huyu ni mtu alikuwa very caring, alikuwa very supportive, so singekubali. Na hadi nishangaa sana mtu mwenye umedefend for like 3 years, Anakuja kusaliti mbele ya watu. Nilishtuka, but anyway, yote ni mpango ya Mungu. So chenye tufanye ni mkubali, tukae chini tuandike hiyo barua, nyinyi msome, mjue venye mtafahamia huyu mzee, venye mtamfanyia nyinyi, hizo ni zenu. Mi Bora mimi isifikie kitu ijulikane, ionekane. Huyu mzee asikie tu hii kitu mkiitamka, wala anapata nguvu na mimi mwenyewe nakufa. Iende boyfriend. Anyways, hadi siwezi taka affectiwa hata akiniacha.
Hebu Charles nikuulize.
Yeah.
Na tukisoma lakini tutumie sign language kucommunicate kati ya mimi na Brian, iko na shida?
Si Brian atakuwa amesoma?
Line
Kwani?
Sasa okay, tumesoma.
tumesoma.
Si lazima tu discuss.
Okay, tuseme saa hii nimejua ile ni sweat. Iko huko. Si lazima tutapanga venye tutaiendea huko.
Yeah.
So amesoma, ameambiwa ile maji iko kwa besheni utaitoa hapo. Na mimi nimesoma ile maji iko ile besheni utaitoa hapo. Si lazima tupange siku tunafaa kwenda kutoa maji hapo.
Na tunaona ndio sababu tunamuelezea mbele. Ndio sababu tunamuelezea ili usome. Na
Si hadi sisi tunawaandikia venye ile process mtatumia.
mtatumia usome
Umeelewa? Hizi kitu Brian tunakupea mpaka clue ya kila kitu. Umeelewa?
unajua.
Si kitu na kuandikia eti kwamba mahali fulani na ninyamaze. Hii ni kitu hata director akisoma nyinyi ni kuenda tu.
Anajua. Anajua.
Umeelewa?
Anajua.
Hebu nikuulize.
Sasa
Akisoma tu anajua.
Nawaamini mmetoka hizo story saizi. Lakini sasa bado unajua si ati mmetoka story za Kaingo na kila kitu. Lakini sasa kitu yenye siko sure nayo, plan yenye nyinyi mtatokea hapo ama clue itakuwa successful. Unajua mi kaa kuna kitu naaminianga ni kitu yenye mimi mwenyewe nimejitengenezea na nimepata additional support from other people, sio kitu yenye nimepangiwa juu mpaka chini.
Director kama si sisi hakuna kitu tutapangia yule mzee na hivi. Ni sisi tukuandikia huyu mzee anafanyiwa bla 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 bla.
Yeah.
Ufanye hivyo, mshike, mjue venye mtamtoa ama venye mtammaliza. Mi I don't care hata afanyiwe nini.
so hamtaki kutupea hata hint.
Juu najua
Hamtaki kutupea hata hint.
unaona hii story tukianza kuiweka hivi hadharani hivi, hata sisi siku tatu, 2 days mi nitakuwa nimeisha.
Atajua. Na hata sisi. Kwanza yeye unajua anaelewa hata mimi sina mke.
Unajua sasa atakuja na ile force. Juu aliona kitu imekuwa pap. Umeona? Yaani vitu zilikaa tu kama zina spoil ina spot.
Na
So hakuna venye tutataka hii kitu ianze kuni tena tuanze tena. Brian sasa utashindanga church na madeliverance na nini juu yangu. Si better sisi wenyewe tukue secured, ujue venye utadili na mtu atoke ama mumuue, whatever you do, mi hata sijali. Juu ataua familia
yangu.
yangu, ya Charles, ya Dani na watu wengi hata sio sisi, akirudi normal.
Hebu Charles Kaingo, najua wewe ni mzee, si ndio?
Yes.
Pia wewe Kaingo ni mzee, si ndio?
Yeah. Kwanza mzee
Si hiyo inamaanisha mmetoana mbali, si ndio?
kabisa.
Na hizi miaka zote hajaijuanga ulikuwa na familia.
Ajui. Ajui. Kwanza anajua bibi yangu nilimaliza kitambo. Kwa maana kama anajua bibi sina nilimaliza.
Atulimaliza?
Kwa maana lazima ufanye hiyo kazi, haitakani uwe na watu wako ukufanyie nini. Sasa naamini tu nilimaliza hao kitambo.
So Charles, kitu yote na happeningi nyumbani hujawahi enda?
Hakuna kuenda. Ya. Hakuna kuenda.
Ukienda watajua.
Ai. Hiyo ni kazi tu tunafanya.
Juu unamulikwa. Ukienda nyumbani unamulikwa.
Unamaliza. Mulika. Na itakani kuwe na watu.
Sasa
Kwanza watu wako umalize kwanza ndio uingie kwa hiyo nini. Malize mke wako, malize watoto wako. Ndio uingie kwa hiyo kazi.
ni nini? Ni nini mnataka kutuandikia yenye hamtaki ni nini?
Hii si kitu ya kuongea Brian.
Sasa hii ni kitu sasa.
Si hakuna siri nyingine tuko nayo isipokuwa
Hiyo ndio kufikiria. Hiyo ndio
Na mbona umeamua kutuambia saa hii?
tusecure sisi, tuwasecure hadi nyinyi Brian hamtakuwa safe. So better si wenyewe tufanye hiki kitu venye tumeijua na venye tunajua mzee atapatikana.
Na vile inatakikana.
Hata kama ni full scope mbili upewe ni za huu mzee vile utamtafuta na vile utamfuata.
Vile utampata, vile utamfanya, na vile utaingia hapo, na vile utafanya ni kitu utaenda na
Sawa, ukiambiwa venye mahali
Director,
ujuzi.
utampata na venye
unasikia? Ni kama
Utaenda na ujuzi, si ati utaenda tu hivi.
Nafikiria Brian, najaribu kufikiria.
kuna pahali tutaingia hivi inamaanisha.
Utaingia.
Na itakuwa ngumu but juu niliona Mungu naye anatenda. Wala mtamaliza na huyu Brian.
Utaingia vile inatakikana. Utaingia tu vile unaenda tu ndio huyu.
So hapo ni lazima kuna mahali tunaenda
Mnaenda na staili
Sana
tuingie.
nyingine,
Si
sana.
staili.
mtuambie tuende
Sio
Hii kitu haifai
saa hii.
nakwambia, ndio
kuongewa Brian.
Si mtuambie tuende saa hii.
nakwambia. Ndio nakwambia tutakuandikia.
Tusiongee, wacha tuandike. Kwani kuandika barua ni
Kukuandikia ndio uende vile inatakikana.
Utaenda tu hivi umfikie na akuitikie.
Bali hapo hiyo place tunaenda basi tunaenda zote.
Mimi kuna kitu moja yenye nataka. Sio lazima tuende wote, lakini lazima mmoja wenu. Siendi peke yangu hapo bila mmoja wenu.
We, ngoja, acha niulize hivi Ruth Mweni.
Na hata ikikuwa rahisi ikuwe ni kitu unaandikiwa, hata wewe peke yako unaweza enda.
Ruth Mweni nauliza hivi.
Unajua ukipewa steps za kufollow haitakuwa na ngumu.
Ruth Mweni nauliza hivi. Wewe unajua kenye anaenda kuandika?
Eh, sinajua.
Yote.
Yeah.
Yote.
Eh, hadi naweza andika kama hayuko na iko
Dan anajua.
Yeye anaweza andika.
inafanana.
Dan anajua.
Eh.
Si ndio?
Sasa kitu yenye tutafanya, nyi wote wawili nataka muandike. Kila mtu side yake.
Mpaka Dan.
Mpaka Dan.
Eh.
Zisipofanana.
Itafanana, itafanana.
Zitafanana, niko sure zitafanana. Juu ni venye utamuona, ile steps utafollow, venye uta at least venye utaongea naye juu saizi hana
Ongea vile utaenda na ukiongea
So bro, unasikia?
nguvu hata.
Kuna vitu lazima tutavu kutamka.
Juu huwezi ingia tu hivyo.
Venye unasikia venye unasema ati venye tutaongea.
vile utaenda, si mtu utamwendea tu hivi.
So mi kenye najua kenye nimejua hapa ni hiyo ndio njia mlikuwa mnatumia kupatana na Kaingo ama ni nini?
Hiyo ndio njia yenyewe exactly.
No, sikia.
Exactly. Tuambie hata si mtu ambie hata hints.
Unajua tunafanya hivyo juu ya nini? Tunafanya hivyo juu ya security ya familia. Wewe tangu niende church unajua mimi sijaiona watoto wangu. Kwa nini? Si kwa kabisa nimekuwa fully delivered, si ndio? Juu ningeenda niwaone, yes, akuwe bado anafuata hii story. Watu hii warudi tena waingizwe, wauliwe ama huyu boyfriend. Venye huyu msee ni mcaring, uliona mtu mwenye anakaa na watoto na si wake. Unaona? Siwezi taka hata aumie hata kidogo hivyo hata.
Sasa nijibu tu swali moja. Hiyo ndio njia mlikuwa mnatumia kupatana na Kaingo. Just only that, hakuna kitu kingine.
Eh, hiyo ndio njia.
Hiyo ndio luka, hiyo ndio staili unaweza kumfikia, ndio
So
Hiyo ndio style yenye naweza mfikia.
kuongea kwake ndio unaweza kumfikia.
tutavu kuongea another language.
Ndio nataka tukuandikia pile utaenda, ndio afahamu unamuelewa. Lakini ukienda hivi hawezi kukuambia kitu chochote na hawezi ongea na wewe. Lakini ukifuata ile masharti ile tunasofanya hiyo, utamfikia na utafanya kazi yako. Unaelewa?
Na hivyo ndio utammaliza.
Na hivyo ndio utammaliza
So
Hata kuwa na nguvu na hakuna kitu anaweza kufanyia.
ukiendea njia. Hata kwa staili utamwendea ile, na ndio ataelewa unamjua na unamuelewa na unajua.
Hebu kwanza kuna kitu moja nataka nikuwe sure of. Sasa venye wewe spirit ilikutoka. Hii ni kitu moja nataka nikuwe sure of. Venye hiyo spirit ilikutoka. Hiyo spirit inaendanga wapi? Inabaki hapa duniani iende ingililie mtu mwingine ama inaenda mahali pengine?
Hiyo ishaenda.
Spirits zote zikitoka zinaendanga chini ya bahari. Umesikia? Sasa ile time huu mtu unajua sasa yeye alishiwa na nguvu juu ya nini? Hao watu walikuwa wanamsaidia kufanya kazi walijiuzuru, waliresign.
Hawako, hawako.
Sawa?
Hawezi pata wengine.
So saa hii kitambo apate mtu mwingine na mwingine na mwingine wa kutafutanga spirits na yeye na hizo spirits atafutie watu ni ngumu. Juu watu waliresign kazi, si ndio? So
So hiyo ndio maana anaishi Mombasa. Anaenda anachukua, anaendanga Mombasa, anaenda anachukua ma spirits kutoka kwa baharini. Anazileta.
spirit haziishingi kwa nchi kavu. Zinaishingi chini ya bahari. So hizo spirit zote zinatoleangwa kwa churches zinaendanga tena kwa bahari chini. Huko ndio sasa unaonanga meetings mingi nini zokuwa watu huenda Mombasa, hizo ma sacraments zao. So inabidi nyinyi mkuwe tu waangalifu sana.
ndio nauliza, hii ndio njia mlikuwa mnatumia kupatana na
Eh, hiyo ndio ilikuwa njia.
Hiyo ndio unaona tukikwambia nataka kuandikia barua, ili akiona ukitokea anaona wewe ushakuja, wewe sasa labda unakuja muwe naye, ndio sasa atakukubali. Kwa maana ukikuja staili tunakwambia tunakuandikia, ataona ai, ashapata watu wengine ambaye wanaweza kutumia njia yake. Hatajua huyu ni nani anakuja, atajua oh, sasa nishapata wengine.
Wengine.
Ndio unaona tukisema tukuandikie, kwa maana ukitokea
So kenye iko hapa ni director, tunaenda huko kama watu wanataka kumjoin.
yes,
Unaona?
Eh.
yes, yes,
Oh.
Hiyo ndio njia.
yes. Hiyo ndio njia sasa. Anaona napata wengine tena hao wanatokea sasa, hapo atakukubali kwa maana njia tunakupea, ukitokea atajua basi unajileta, kwa maana hata sisi tujilete hivyo hivyo.
Okay. Okay.
Sasa akakukubali haraka, si mtu anaweza kukubali mtu kila mtu, na ndio hapo utamuweza.
Haya, so kenye iko ndio nimesikia kenye mmesema, lakini unaenda kuandika barua yako kando, unaenda kuandika yako kando.
Barua yako kando, Dani yake.
Yes.
Dani pia yake.
Tani yake.
Tunataka barua tatu kutoka kwenyu na
Yeah.
Na ziambatane
tutasoma sisi zote.
Yeah.
zote tatu.
Yes. Tutafanya hivyo.
Mtafanya hivyo.
Hivyo ndio tunataka tufanye.
Sasa kitu yenye tunataka sahii, sitaki mpatane na Dan saizi.
Yeah.
Mwende hapo, mmoja ndani ya room, bairo yako, karatasi yako, mwingine huko aingie nyuma.
Mwingine aende, unaona huko, mwingine aende ingia hapo nyuma, muandike. Nyinyi mnaandika zenyu hapa, mtuachie.
Yeah.
Tuende Dan saizi.
Tunaendea Dan saa hii saa hii. Pia yeye tumlete andike pia ya andike pia yake.
Andike yake.
Tuko pamoja.
Yes.
Na hiyo siku tunaenda hapo tunaenda mmoja wenu sijui nani.
Sijui ni nani.
Mi hata niko ready kuenda.
Ngojeni.
Kwa sababu lugha nilisikia Baba Shiro mwenye alikuwa Baba Shiro akiongea huko ndani, hiyo lugha hiyo toro toro.
Toro. Toro, toro.
Kama hiyo ndio lugha mnaenda kuandika hapo chini.
Direct.
Kama hiyo ndio lugha mnaenda kuandika, acha kucheka.
Hapo hakuna toro.
Acha kucheka.
Brian wewe.
Acha kucheka. Kama hiyo ndio lugha mnaenda kuandika hapo chini, lazima utapata mtu ana translate.
Unajua toro ilikuwa ya sana, hakuna mtu anatumia saa. Tunawapea unaona saa Brian mtu mwenye amekuchukua kama mimi anataka kuingiza. Si kuna ile steps anakuambianga eti Ruth tutaenda kazi siku fulani, umeelewa? So hivyo ndio unaendanga kujipeleka wewe mwenyewe. So hii kitu hata wewe ukijipeleka itakuwa ngumu kuchukua huyu mzee.
Oh. Sawa.
Na bado make sure tumeingia church tumeomba kabla uende huko.
Kwanza yeye wakati ukienda
Juu hizi vitu
kwanza hiyo style itakupea.
utaenda haraka sana.
Akakufikia hapa atakukaribisha. Atakukaribisha kabisa na wewe sasa ufahamu basi ndio huyo. Kwa maana style tutakupea ukienda atakukaribisha.
Na usiende bila pastor.
Atakukaribisha vizuri kabisa.
Na aki tupate Kaingo, tusipate mtu tofauti.
Yeah.
Utapata huyo, utapata huyo.
Ndio maana nataka tutembee na mmoja wao wa kutuhakikishia ndio huyu Kaingo.
Si ndio hiyo? Atuhakikishie ndio mzee.
Yeah.
Hiyo style tunakuambia
Mi hadi nimejitolea.
Ni ya direct kwa mkuu.
ukienda na hiyo style atakukaribisha, hata utaona kweli, hata vitu atafanya utaona kweli ndio huyo. Kwa maana si utakutana naye kama vile unakutana na watu kule.
Sawa.
Anyway, guys, I think you have heard kenye tumeambiwa hapa.
Yeah.
Sisi kama sisi mnajua hatuogopi chochote. Wacha watuandikie barua, tuzilete pamoja, tuzisome tuone kama zambatana. Halafu kutoka hapo Kaingo, we are coming for that guy. Yani liwe liwalo, tunamuendea na tunamuendea very soon. Inaweza hata kuwa jioni, inaweza hata kuwa hata kesho. So kenye nataka kumfanye hata inaweza kuwa sasa hivi wakituandikia barua tunaweza chomoka sasa hivi tukiendanga.
Inaweza hata kuwa ni saizi ndio tunaenda.
So kenye iko, just keep in touch, kuwa hapo usibanduke, enda hapo angalia kama kuna latest video mnaweza pata Kaingo, tunampata hata leo ama hata kesho, so that tumalize hii kitu once and for all. I set these people free, kila mtu anafanya kazi yake, asaidie familia yake, na kutoka hapo kuna watu wengine wanafaa kusaidiwa. Unaona?
Unaona?
So guys, kama wewe ni mgeni kama kawaida, subscribe, like, share and also leave a comment there. So we will see you in a bit.